Sawa. Kwa hiyo tuna mtu mzima hapa, mimi sitomtaja jina. Kwa hiyo yeye mwenyewe atajitajia jina lake, anaitwa nani, watu wote wamfahamu. Maana na vala vareze hapa anapendeza. Kwa hiyo jina lako anaitwa nani bro?
Ya, mimi kwa majina naitwa Evariste Mulikwa, kwa jina maarufu Dragon Kufuli.
Anasema kwa jina la maarufu anaitwa Dragon Kufuli. Lakini huyu jamaa mnavyomwona hapa ni msanii mkubwa. Kwa hiyo anaimba na anacheza mpira, anacheza hata sinema. Kwa hiyo Dragon Kufuli, wewe mpira wa leo ulikuwa unajiandaa aje baba?
Ya, mpira wa leo tulikuwa tunajiandaa tuje tufunge Muungano, lakini kwa bahati mbaya walituzidia nguvu ndo wakatupiga hivi.
Muungano lazima. Nakwambia leo ni hatari mlangoni. Kifuli anasema aseme yeye alikuwa anajiandaa kufunga Muungano, lakini anasema kwamba walipofika uwanjani waliwazidi nguvu, waliwazidi chenga, waliwazidi akili na urefu pia. Sawa Kifuli, tunashukuru sana baba la baba aka.
Tayari kabisa, tunaona hapa timu mbili kati ya Muungano FC pamoja na Dragon Fire wanaingia uwanjani. Kwa hiyo kila mtu anasema kwamba mimi nakuja kutafuta ushindi, anakuja kutafuta alama tatu. Na hapo tunaona warefa kweli wanapendeza. Katikati ni mzee mzima ambaye anaitwa Risha, na huku ngambo mzee mzima ambaye anaitwa Idi, na ngambo kule ni Landsman ambaye anaitwa Mucho. Kwa hiyo leo kabisa Muungano wanakuja wanajipanga, wanasema kwamba lazima hizi alama tatu tuzichukue. Lakini Dragon Fire nao wanasema kwamba hamuwezi mkatuchukuana hizo alama tatu. Kwa hiyo tunasubiri tuangalie kitu gani ambacho kitakachotokea katika mechi ya leo. Hapa tuko kwenye stadi yetu hapa kwetu Msasa. Naona kabisa leo tariki 6 siku ya Mungu mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Kwa hiyo tunaona kabisa wachezaji wanasalimiana, wanasema kwamba tucheze mambo ya kiupendo si au mambo ya kiundugu, tusiweze kufanya mambo ya hasira hasira. Naona kabisa wote wanapendeza, Muungano iko sawa na Dragon Fire wako sawa kabisa. Lakini hatujui kabisa leo alama tatu nani atachukua kati ya Muungano na Dragon Fire. Kwa hiyo macho uwanjani hapa, tuko kwenye stadi yetu ya hapa kwetu Msasa. Tunasema asante sana kwa madiaspora wote ambao wako Marekani ambao walileta support hii. Mungu kweli awabariki mahali ambapo walipo na kazi ambayo wanazofanya, Mungu awabariki. Haya, katika dakika 0 hapa tunaanza mpira. Acha tuangalie mpira kwa Muungano. Mzee mzima pale tuliza mpira, anampatia goalkeeper pale. Goalkeeper anajipanga vizuri, anampatia mzee mzima pale namba 6. Mpira bado kwa Muungano, anampatia mzee mzima pale. Chukua mpira pale. Kabala anampatia mzee mzima pale. Acha tuangalie. Piga chenga mara moja. Mpira kwa Muungano FC. Acha tuangalie. Mzee mzima pale Hasani namba 7 mgongoni, lakini mpira ikawa mrefu kabisa ikamwacha. Kwa hiyo hapa Dragon Fire wanasema kwamba sisi hatukubali sisi tupate kipigo, na Muungano nao wanasema kwamba hatukubali sisi tupate kipigo na Dragon Fire. Kwa hiyo macho uwanjani. Ani pale rusha, ani pale, acha tuangalie mpira kwa nani, lakini Orge kaonekana pale. Acha tuangalie kosa pale. Mpira kwa Muungano pale. Mzee mzima jipangi pale, piga centre pale, acha tuangalie. Louis tuliza mpira, lakini mpira ikawa mrefu pale. Acha tuangalie mzee mzima, mpira kwa Muungano, anampatia nani pale? Mzee mzima James. Acha tuangalie. Piga centre pale, anampatia namba 4, mpira kwa Dragon Fire. Gusa mpira lakini mzee mzima namba 6, chukua mpira anampatia nani pale, acha tuangalie. Tuliza mpira kwa kichwa. Acha tuangalie. Lakini mzee mzima Louis 9 mgongoni. Piga centre kule, acha tuangalie. Lakini chukua mpira kwa kichwa pale. Mpira kwa Dragon Fire. Anapatia mzee mzima pale namba 4 mgongoni. Chukua mpira pale, acha tuangalie. Pandisha lakini akawa anapiga. Chukua mpira pale lakini mzee mzima Dibala akawa anauchukua. Piga shot kule. Mpira kwa goalkeeper pale. Piga shoti. Tuliza mpira pale. Piga shot kule, acha tuangalie. Goal!
Mzuri bwana, utakuwa ipende. Nakwambia kabisa katika dakika ngapi Dragon Fire wako na bao. Nakwambia kabisa Dragon Fire wanakuja wanajipanga vizuri sana. Tayari bao moja kwa Dragon Fire na Muungano 0 bao. Acha tuangalie, ingizia pale mzee mzima Jibala, anapatia mzee mzima pale. Acha tuangalie. Tuliza mpira pale, anapatia nani pale mzee mzima? Piga centre kule. Acha tuangalie namba 4. Chukua mpira pale. Acha tuangalie. Maja yuko na mpira pale. Acha tuangalie Maja. Lakini wakawa wanamuima njia kweli kweli. Chukua mpira pale mzee mzima Kabala. Louis yuko na mpira pale. Anamwacha mzee mzima. Acha tuangalie centre kule. Nani atakuwa wa kwanza kuchukua mpira, lakini mpira wakawa wanaurudisha. Namba 6 anasema kwamba anampatia nani pale goalkeeper. Tuliza mpira pale goalkeeper. Piga chenga mara moja. Anapiga centre kule. Acha tuangalie. Tuliza mpira namba 6. Acha tuangalie. Muungano yuko na mpira pale. Namba 19 anaingiza pale. Acha tuangalie. Acha tuangalie. Lakini gusa mpira pale, acha tuangalie. Anapata mzee mzima, anampatia nani pale James, lakini mpira kawa anatoa mpira kabisa. Chukua mpira pale, acha tuangalie. Na mpira ikawa inatoka nje. Mzima pale. Tuliza mpira pale. Chukua kwa kichwa, anamuingizia nani pale? Piga tenga kabisa, acha tuangalie. Anamuingizia nani pale, acha tuangalie. Acha tuangalie James, piga counter attack James. Acha tuangalie. Goal! Go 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 go! Nakwambia kabisa bao kwa Muungano. Kwa hiyo James tangu championnat inaanza anakuwa na bao zake tatu. Kwa hiyo anatafuta kwa meilleur buteur. Anapiga bao lake nzuri sana, hata tuangalie. Mpira bado unaendelea, hata tuangalie. Gusa mpira pale mzee mzima Pako. Hata tuangalie Pako. Tuliza mpira pale Pako. Hata tuangalie anamuingizia nani pale? Piga chenga pale, lakini wakamwambia kwamba hutopita. Gusa mpira pale mzee mzima. Hata tuangalie pale. Tuliza mpira pale kabisa. Mzee mzima, hata tuangalie. Kabala piga centre pale, anapata mzee mzima pale, hata tuangalie. Piga shot kule, hata tuangalie. Lakini wakawa wanatuliza mpira pale. Kose kawa inaonekana pale. Anachukua mpira, acha tuangalie. Gusa mpira pale, acha tuangalie. Goal! Bao mbili kwa Muungano FC. Bao la kwanza lilitoka kwa mzee mzima ambaye anaitwa James na bao la pili tayari kwa mzee mzima ambaye anaitwa Louis. Kwa hiyo kabisa wote wanalingana bao katika championnat hii. Wote walikuja wanakania. Kwa hiyo kila mtu anasema kwamba lazima nikuwe meilleur buteur katika hii championnat. Mpira bado unaendelea. Gusa mpira pale. Acha tuangalie. Acha tuangalie mzee mzima. Gusa mpira lakini goalkeeper kawa anachukua mpira pale kosa. Kufura pale, acha tuangalie. Gusa mpira pale. Acha tuangalie. Namba 6 tuliza mpira pale. Anamwingizia nani pale? Acha tuangalie. Kabala, acha tuangalie pale. Mzee mzima Louis. Goal! Nakwambia kabisa bao la tatu kwa Muungano. Muungano tayari bao tatu. Mzee mzima Louis yuko bao zake tatu na James naye yuko na bao tatu. Kwa hiyo wote wanasema kwamba sisi tunatafuta meilleur buteur katika championnat hii, lakini hatujui nani atakayekuwa meilleur buteur. Mzee mzima achukua pale James. Anapata mzee mzima pale, acha tuangalie. Tuliza mpira pale. Anapata nani pale? Acha tuangalie James. Acha tuangalie. Panda na mpira lakini mpira ikawa inatoka nje. Acha tuangalie Maja. Anapatana ni pale.
Acha tuangalie mzee mzima namba 6 chukua mpira pale. Acha tuangalie. Chukua mpira pale mzee mzima tuliza mpira. Mpira kwa Muungano. Piga santre kule, acha tuangalie. Acha tuangalie. Chukua mpira pale goalkeeper. Anapatana nani pale? Gusa mpira pale, acha tuangalie. Acha tuangalie. Chukua mpira kwa kichwa pale. Acha tuangalie mzee mzima pale. Piga shot kule. Acha tuangalie. Namba 2 chukua mpira pale. Mpira kwa Muungano anapatana nani pale? Lakini mpira ikawa inatoka nje. Ani pale. Ani kwa Muungano, acha tuangalie. Chukua mpira kwa kichwa pale. Mpira ikawa inatoka nje ani. Acha tuangalie pale. Lakini goalkeeper akawa anachukua mpira, piga santre kule, acha tuangalie. Tuliza mpira namba 6. Acha tuangalie. Namba 6 kuna mpira, piga santre kule, acha tuangalie. Namba 4 acha tuangalie, piga counter attack. Namba 4 acha tuangalie. Namba 4 acha tuangalie. Anamuingizia nani pale? Lakini goalkeeper iko sawa kabisa. Acha tuangalie pale. Pana mpira pale, acha tuangalie. Gusa mpira pale mzee mzima Pako. Pako yuko na mpira pale. Anamtilia nani pale, acha tuangalie. Gusa mpira pale. Acha tuangalie. Mzee mzima James. Piga chenga James. Acha tuangalie. Ya, nakwambia ni hatari mlangoni kabisa. Baba baba. Nakwambia kabisa hata na mimi sikuchezaga mpira. Ile kichwa na mimi singeipiga vile kabisa. Lakini kwa sababu hakunaga bahati yenye Luiko nayo, mpira kautupa nje kweli kweli. Lakini pale tayari tulikuwa tushaandika bao. Acha tuangalie pale.
Sipige pale.
Mama, nakwambia ni hatari kabisa. Nakwambia ni hatari mlangoni kweli kweli. Mtoto alikuwa alichomeka ndani lakini hana bahati lakini. Acha tuangalie, piga shot kule. Mitaa kwanza inaisha. Hapa tunasubiri deuxième mi-temps. Tuangalie. Deuxième mi-temps hapa inataka kwanza. Acha tuangalie mzee mzima.
Hiyo haki haiko haki.
Acha tuangalie mzee mzima Dybala, acha tuangalie. Chukua mpira pale, acha tuangalie.
Rudia kwa mko.
Acha tuangalie counter attack pale. Acha tuangalie Kifuli anatoa mpira nje. Tuliza mpira pale mzee mzima sana.
Sera kwa nitolea juere na sia mgombolesha hapo.
Acha tuangalie pale. Piga shot kule, acha tuangalie. Goal! Pale mzee mzima, acha tuangalie. James, acha tuangalie James. Acha tuangalie. Goal! Goal! Nakwambia kabisa bao 5 kwa mzee mzima, bao 5 kwa Muungano na bao 1 kwa Dragon Fire. Kwa hiyo nakwambia kabisa mzee mzima pale ako na bao zake 3. Kwa hiyo katika hii championnat iko na bao 5. Mzee mzima James tayari anapiga bao zake 3 za akili. Kwa hiyo bao 5-1. Piga chenga mara moja. Anampatana ni pale Pako. Acha tuangalie counter attack pale Pako. Piga counter attack. Acha tuangalie. Ya. Nakwambia kabisa ni
Hatari mlangoni kweli kweli. Ni hatari mlangoni kweli kweli. Acha tuangalie. Mpira kwa Muungano, acha tuangalie. Piga chenga mara moja. Anapata mzee mzima pale, acha tuangalie. Gusa mpira pale kwa Hasani. Hasani chukua mpira pale. Panda na mpira pale, acha tuangalie. Chukua mpira pale. Chukua mpira kwa kichwa pale. Louis chukua mpira. Anapatana ne pale Hasani. Hasani muingizie nani pale mzee mzima James. James piga chenga. James piga chenga. James piga chenga. Lakini penalty pale. Penalty pale. Penalty pale. Na kwa anajipanga pale James. Acha tuangalie mzee mzima pale James anataka afikishe goli 6. Kwa hiyo goal! Goal! Nakwambia kabisa Hasani, tangu tunaanza championi ndo angalika anapata bao lake moja Hasani. Kwa hiyo nakwambia mtoto mdogo sana namba 7 mgongoni Hasani. Kwa hiyo alisema mimi champion haiwezi kaisha bila na mimi kupata bao. Kwa hiyo contre attaque, acha tuangalie. Acha tuangalie pale contre attaque. Acha tuangalie contre attaque. Kosa pale. Anapata mzee mzima Hasani pale. Hasani tuliza mpira. Anamuingiza nani pale Louis. Louis anampata nani pale, acha tuangalie pako. Lakini kabisa golikipa kawa anachukua mpira. Acha tuangalie, chukua mpira pale, acha tuangalie nani pale. Mzee mzima Hasani anamuingiza nani pale, acha tuangalie. Gusa mpira pale mzee mzima. Goal! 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 Nakwambia goli 7. Mzee mzima Louis ingiza bao lake la pili. Acha tuangalie mpira mara moja naanza. Acha tuangalie pale. Goalkeeper chukua mpira pale. Acha tuangalie. Piga santre pale. Acha tuangalie mzee mzima Hasani. Chukua mpira pale kwa kichwa. Mzee mzima Kifuli. Tuliza mpira pale nani? Chukua mpira pale namba 10. Namba 10 mpira kwa Muungano. Tuliza mpira pale anampatia nani mzee mzima namba 2. Namba 2 piga chenga. Anampatia nani pale? Mzee mzima tuliza mpira pale. Anamuingiza nani pale? Acha tuangalie James. Acha tuangalie James lakini pale acha tuangalie lakini goalkeeper kawa anachukua. Acha tuangalie namba 4 kule cheza mpira pale. Namba 7 Kifuli. Acha tuangalie Kifuli iko na mpira pale. Piga pale, acha tuangalie mpira kwa namba 6, mpira kwa Dragon Fire, acha tuangalie namba 6 piga chenga. Anapatana nani pale, acha tuangalie namba 4. Namba 4 tuliza mpira pale. Acha tuangalie namba 2. Lakini mzee mzima akawa anamchukua mpira pale. Gusa mpira pale mzee mzima pako. Acha tuangalie. Acha tuangalie gusa mpira pale. Acha tuangalie. Acha tuangalie. Tuliza mpira pale Paul Dybala. Acha tuangalie Dybala yuko na mpira pale. Acha tuangalie, tuliza mpira pale. Anapata pale namba 6. Lakini goalkeeper yuko vizuri. Acha tuangalie kufra pale. Goalkeeper akawa anachukua mpira pale. Tuliza mpira, acha tuangalie. Gusa mpira pale Kabala, acha tuangalie. Mzee mzima mpaka anampata nani pale? Piga chenga, acha tuangalie. Anapata nani pale pako? Acha tuangalie. Piga shoti lakini mpira ikawa inatoka nje pale. Acha tuangalie pale mpira inatoka nje pale ani. Tuliza mpira pale mzee mzima James. Acha tuangalie James iko na mpira pale. Goal! Acha tuangalie pale. Acha tuangalie na mpira. Gusa mpira pale, tuliza mpira pale. Anamuingiza nani pale? Acha tuangalie. Acha tuangalie. Acha tuangalie. Acha tuangalie. Anamuingizia nani pale namba 7. Anapata nani pale? Acha tuangalie. Goal!
Ni hatari mlangoni. Nakwambia kabisa bao 9 kwa Muungano. Kwa hiyo panakosa bao moja waeneze bao 10. Acha tuangalie.
Kila baba yapita kabisa. Sasa pita.
Acha tuangalie pale. Acha tuangalie pale, gusa mpira pale. Acha tuangalie, ingiza mpira pale. Acha tuangalie mzee mzima tena James. Acha tuangalie James. Piga counter attack, piga chenga James. Lakini mzee mzima akawa anamgangia pale. Gusa mpira pale James. Nakwambia kabisa mpira ikawa unatoka nje. Acha tuangalie pale. Gusa mpira pale mzee mzima. Anamuingizia nani pale James tena. Acha tuangalie James. Goal! Goal! Lete aka Baba la Baba ambaye anaitwa James Rodriguez, mtoto mdogo sana mfupi, tayari kwenye championnat anakuwa meilleur buteur, anakuwa na goli 7 katika hii championnat. Nakwambia ni aka Baba la Baba Dangote, chef de chef, le président de ballon. Nakwambia aka goli ya 11 kwa nakwambia James ni baba la baba, bao 7 mwenyewe. Acha tuangalie. Goal! Goal! Bao 7 za mtoto mdogo sana ambaye anaitwa James. Hapa tayari bao 11. Muungano wako na bao 11 na Dragon Fire wako na bao 1. Kwa hiyo bao 10-0. Nakwambia kabisa hawa jamaa kweli kweli walikuwa wanajiandaa championnat. Mpira unaanza mara tena. Tunaendelea. Mzee mzima gusa mpira pale. Tuliza mpira namba 7. Hata tuangalie, piga chenga. Gusa mpira pale, hata tuangalie. Mzee mzima pako ingiza mpira pale. Tuliza mpira pale. Hata tuangalie mzee mzima kifuli namba 7. Kifuli chukua mpira pale. Hata amuingize pa ba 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 aka baba la baba. Aka baba la baba. Go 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 go. Aka baba la baba la technicien meilleur buteur. Tayari tunamuona kwenye championnat. Nakwambia baba la baba James bao 8 mwenyewe kwenye championnat, ndugu yangu. Nakwambia huyu mtoto ni baba la baba. Baba. Acha tuangalie goli 12 za Muungano na bao 1 kwa Dragon Fire. Nakwambia ni hatari mlangoni. Kwa hiyo hapa kuna timu ambayo inaumia. Kama The Flash hapa wanaanza kusema kwamba bye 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 Ngona. Piga tena mzee mzima Kapala. Nakwambia Kapala alikuwa anajiandaa mpira wa leo. Gusa mpira pale, tuliza mpira namba 19. Acha tuangalie bado mpira unaendelea. Kwa hiyo nakwambia kabisa. Acha piga chenga, acha tuangalie. Gusa mpira pale. Tuliza mpira pale. Acha tuangalie. Gusa mpira pale mzee mzima. Acha tuangalie. Lakini kosa ikawa inaonekana.
Tajifanyia mpeke commentaire, nitageuza masauti.
Acha tuangalie bado mpira unaendelea. Gusa mpira pale, acha tuangalie namba 7. Namba 7 tuliza mpira pale. Acha tuangalie namba 7. Gusa mpira pale lakini mzee mzima pale anamgangia. Acha tuangalie namba 8. Lakini pale kosa ikawa inaonekana. Kwa hiyo mechi ambayo ilifanyika hapa jana, The Flash walipiga bao 8-1. Kwa hiyo wakajisifia wakasema kwamba hapa tunapanda ndege ya kutuingiza Marekani. Lakini Muungano nao walikuwa mahali ambapo walipo wakasema leo sisi mpira tunajifunza usiku. Kwa hiyo tayari wao wameshapiga bao 12 Kwa 1. Kwa hiyo bao 11-0 ndugu yangu. Hata tuangalie bado mpira unaendelea. Akasuwa mbere, akasundi, aramusubirie. Reka turabe, reka turabe. Bye bye ngona akasuwa mbere akasundi, reka turabe. Baba gola baserekete beberekarate bezeteke bebisete bratapa. Nakwambia na lugha za mbinguni leo zitaongea kwenye hii mpira. Akasuwa mbere akasundi, nakwambia baba la baba aka. Nakwambia mwenye kuwa kwenye mikrofoni ni mtoto Kalibonga Nabii. Kwa hiyo ndio muda wake wa kuongea umefika. Baba la baba James Rodriguez, mfalme wa mpira. Kwenye mpira nakwambia yeye ndio anaonekana kuwa meilleur buteur mwa championnat ya Diaspora Cup. Go, hata tuangalie James anafikisha goli tena mwenyewe kwenye championnat. Ingiza pale baba. Go! Gola! Go! Bao 13-1 ndugu yangu. Nakwambia kabisa Muungano walikuwa wanajiandaa. Kuna watu ambao utakao waimbia wimbo ndugu yangu. Bye bye ngona kuku kuku. Bye bye ngona kuku kuku. Nakwambia mpaka Chef Dika hapa. Nakwambia Chef Dika hapa naye anasema kwamba mimi niko na watu ambao wanajua mpira kweli kweli. Ukimwangalia huwezi kawazia bao 8 mwenyewe kwenye hii championnat Diaspora Cup. Mpira naisha go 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 go. Hawapiti, wanapita. Kwa hiyo hapa kama mnavyotizama hapa tuko na mzee mzima. Mimi kwa ngambo yangu nimeshampatia majina ya kwangu mimi. Nimemuita aka Baba la Baba le technicien de ballon ambaye anaitwa James Rodriguez. Kwa hiyo kuna watu ambao hawakufahamii. Mbele ya watu tunataka tukuulize kwa majina unaitwa nani bro?
Kwa majina yangu naitwa Kana Kimana James.
Anaitwa kwa jina la Kana Kimana James Rodriguez Baba la Baba aka. Kwa hiyo ndugu yangu, tunaona kama kazi ambayo umeifanya leo ni zaidi tena ni tofauti zaidi ya zengine turu. Kwa hiyo leo mpira ulishinda wapi jana mpaka ufanye manjonjo kama haya ya leo?
Acha kwa nifanya mazoezi mingi sana. Tena nashukuru kocha wangu Gire.
Ndio.
Atufanyisha mazoezi ya nguvu sana.
Ndio.
Hii machi tulikuwa tunajua tunafunga magoli mengi sana.
Ndio.
Na kabla hatukufunga magoli yani tulikuwa tunataka, lakini tunashukuru Mungu.
Kwa hiyo mzee mzima James Rodriguez Baba la Baba anasema kwamba anamshukuru kocha Gile kwa mazoezi ambayo alimupa, na tayari ngoja kwanza tukuulize, kuna watu ambao hawajui kazi unazifanya kwa sasa hivi katika championnat ilipoanza championnat ya Diaspora Cup sasa uko na goli ngapi? Waambie watu wengine wasikie una goli ngapi?
Niko na goli 7.
Mzee mzima Baba la Baba aka James Rodriguez ako na bao 7. Ngoja kwanza mimi mwenyewe nizihesabie. Si sawa? Alianza kucheza machi akapiga bao, akaongeza bao, akaongeza bao, akaongeza bao, akaongeza bao, akaongeza bao. Baba la Baba aka. Ndugu yangu tunashukuru sana. Asante sana ndugu yangu. Amani kabisa. Sawa kama ilivyokawa tunamwona mzee mzima hapa. Mimi kwa majina simjui, lakini watazamaji nataka mwenyewe mumsikilize na mtege masikio atuambie anaitwa nani.
Kwa majina naitwa Gile Atoms.
Anasema kwa majina anaitwa kwa jina la Gile Atoms. Ndugu yangu, nasikia hapa kambini una sifa nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuniambia hizo sifa ambazo uko nazo zilitokea kwa kitu gani?
Okay, sifa zilitokea kwa sababu kwa kazi ya wako wanaona nafanya, ndio maana unaona wananipa sifa.
Ndio.
Kwa sababu nafanyisha mazoezi kama hivyo ipasavyo, wapetia wanacheza vizuri, wanajituma na wako na nguvu.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Kwa hiyo mzee mzima anasema kwamba kama yeye yuko na sifa ni kwa sababu ya kazi ambazo anazozifanya hapa kambini Msasa. Anapana zoezi vizuri. Ngoja kwanza nikuulize. Hapa tunajua kama unabakiana mechi moja. Ni moja au umemaliza?
Mechi zote nimemaliza, hii ndio yangu ya mwisho.
Sawa. Kwa hiyo ngoja nikuulize, usisaulike kwamba The Flash ndo watu ambao mko mnapinzana nao. Kwa hiyo The Flash sasa kama wakicheza ile mpira na wakaja kupiga mabao matano, hivi kwako utakuwa taabani, utakuwa vipi?
Kwa kuwa kwanza mimi cha kwanza siwaogopi na ninajua wewe waona ufundi kama huu wangu.
Ndio. Ndio.
Hizo magoli zote tunasema hawezi zifunga kwa sababu kwa saa hizi mimi nawazidia magoli.
Ndio. Nasikia kuna jamaa mtabiri alikuwa mu maombi akatabiri akasema kwamba Muungano FC wameshapita, wanasubiri demi final. Ni kweli na wewe una hiyo imani kwamba unasubiri demi finali?
Hiyo sio deni, ni cash.
Mzee mzima Gila anasema hiyo sio deni, ni kazi ambayo mimi naifanya. Kwa hiyo tunashukuru mzee mzima, lakini tunasikia Meher Bitere katika hii Championnat Diaspora Cup Msasa ni juara ambayo iko kwako. Unamjua huyo mchezaji? Unaweza ukatuambia mbele ya watu tujue nani Meher Bitere hapa?
Mel Bitere mwope kama mnamfahamia.
James.
Anaitwa James.
Mzee mzima anasema kwamba Meher Bitere mwa hii championnat anaitwa mimi nimeshamuongezea majina mimi. Nina jina ambazo nimeshamuongezea. Kwa hiyo mimi nilimuita James Rodriguez baba la baba aka mfalme wa mpira kwa sababu ana bao ngapi? Tano. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu yangu. Asante sana mzee mzima. Kwa hiyo kazi tunasubiri siku nyingine. Hapa tuna mtu mzima ambaye mimi sitomtaja jina maana kuna wengi ambao hawamjui. Kwa hiyo kuna watu ambao hawakujui, lakini tunataka wakujue wewe ni nani.
Mie kwa majina naitwa ya ustari, naitwa Araujo.
Araujo. Kuna jina ambayo wanaifahamia Msasa. Sema jina watoto wanajua.
Watoto wanajua ni jina ya Paco.
Kwa hiyo watoto anasema kwamba kwa majina anaitwa kwa jina la Paco. Kwa hiyo Paco, mbona siku hizi kwenye hii championnat ya Diaspora Cup ulikuja unabadilika? Kwa hiyo tuambie, mpira wa leo ulilala unaota vipi?
Mimi kuhusu mechi ya leo nilikuwa najua tu kama kufunga ni lazima.
Ndio.
Hata ungekuwa nini kupita ni lazima tu.
Kwa hiyo Paco anasema hata kama pangekuwa dawa ya kutoka Ubembe, kwa hiyo ilikuwa ni deni mungefunga mpira. Kwa hiyo usisaulike kwamba huku The Flash wangaliki na deni ya mache moja.
Ndio.
Kwa hiyo kama hiyo macho wakifunga, wewe kama Paco utakuwaje?
Mimi kivyangu kwanza najua The Flash haiwezi funga, jua inayo uwezo. Kutoka ni sheria.
Kutoka ni sheria.
Ndio.
The Flash unasema kutoka ni sheria, The Flash atatoka.
Ndio, The Flash ndio nasema.
Nakwambia mzee mzima Paco na Jamila anasema wapende wasipende kupanda ndege. Sisi hatutawaambia wapande ndege. Kwa hiyo tunawatayarishia drigi ndio watapanda. Si sawa? Sawa, tunashukuru sana ndugu yangu. Kwa hiyo tuna mtu mzima hapa. Mimi sitomtaja jina. Kwa hiyo yeye mwenyewe atajitajia jina lake, anaitwa nani, watu wote wamfahamu. Maana na vala vareze hapa anapendeza. Kwa hiyo jina lako anaitwa nani bro?
Yeah, mimi kwa majina naitwa Evariste Mulikwa, kwa jina maarufu Dragon Kufuli.
Anasema kwa jina la maarufu anaitwa Dragon Kufuli. Lakini huyu jamaa mnavyomuona hapa ni msanii mkubwa. Kwa hiyo anaimba na anacheza mpira, anacheza hata sinema. Kwa hiyo Dragon Kufuli, wewe mpira wa leo ulikuwa unajiandaa aje baba?
Ya, mpira wa leo tulikuwa tunajiandaa tuje tufunge Muungano, lakini kwa bahati mbaya walituzidia nguvu ndo wakatupiga hivi.
Muungano lazima. Nakwambia leo ni hatari mlangoni. Kifuli anasema aseme yeye alikuwa anajiandaa kufunga Muungano, lakini anasema kwamba walipofika uwanjani waliwazidi nguvu, waliwazidi chenga, waliwazidi akili na urefu pia. Sawa Kifuli, tunashukuru sana baba la baba aka.